Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kwambie subira, unayempata mpende bwana, mlinde, muenzi henzi, muenge henge kidogo asitoke. Na katika vitu ambavyo vinatushinda sisi wanaadamu ni subra. Kama mtu anaweza akakukwaza, kaona ya nini mie, ukasema ya nini, kaamua tu muache. Lakini subra ndio jambo la msingi zaidi kwenye haya maisha ambayo tunayoyaishi. City the Band anatuambia subira. Ukitaka mziki fulani hivi mzuri wa kuenjoy, basi wewe msikilize City the Band, utakuwa una enjoy zaidi. Moja of my favorite singers hapa Zanzibar ni yeye, na sauti fulani vya adhimu. Lakini ule mziki wenyewe wenye ladha yote, unapata tumba humo ndani, unapata nini na nini, unapata vizuri kabisa. Na mimi mnanijua, ni moja ya fansi wa mziki mzuri. Napenda mziki mzuri. Kama ndio kwanza unaungana na mimi, ni kwambie karibu kwenye mwangaza wa habari. Na hii ni 96.9 Zenj FM Radio, sauti ya Pwani, ambapo tunakutangazia mubashara kabisa kutokea maeneo ya Mombasa, SOS ndipo ambapo tulipo. Lakini bila kusahau wale ndugu zangu ambao wanatufuatilia kupitia Zenj TV online, wanakuwa wanatupata vizuri kabisa kupitia hapa hapa kwenye exclusive interview. Na tayari niko na King Hasira humu ndani, na kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo, mara nyingi hapa studio tunaleta washikaji zenu, lakini pia huwa naleta washikaji zangu kwa ajili ya kuzungumza nao, kupata yale mawaidha ambayo atakusaidia wewe kuisukuma hilo boti lako na kuweza kufika kwenye sehemu ambayo kwako ni sahihi, kwa nia nzuri kabisa ya kujifunza, lakini pia kufahamu. Inawezekana pia ukawa unawafahamu kwa nje nje tu, lakini mara nyingi tunakusogezea hapa ili uweze kufahamu vitu vingi vinavyohusiana na wao, lakini pia kuhusiana na kazi ambazo wanazozifanya. Kwa hiyo nikwambie karibu sana. Niko na King Hasira. King Hasira ni designer ambaye ana design hapa Zanzibar na amedesign watu wengi amewavalisha. Kwa hiyo kuna aina fulani hivi ya designer ukizikutana nazo huko, ukiziona tu hizo za tofauti, jua huyo ni King Hasira. Maana kuna wengine tushazoea zile za kwetu nakutana na zile beach wear na nini, lakini yeye yuko tofauti kidogo. Kwa utapata kufahamu mengi hapa kutoka kwake King Hasira. Kwa hiyo kubwa zaidi, kama utakuwa una swali lolote, wewe liandae swali lako. Kadri ambavyo muda utaniruhusu ndivyo nitakavyokupa wewe nafasi ya kuweza kuuliza swali hapa, na muda ukiniruhusu pia nitakuruhusu wewe uweze kupiga simu hapa kupitia nambari yetu ya simu ya 0715 968 968 ndio namba ya kutuma jumba yako fupi ya maandishi hapa studio. King Hasira ni aje?
Poa tu.
Mambo ni vipi?
Tunamshukuru Mungu, mambo ni poa.
Uko salama kabisa eh?
Niko salama sana.
Umependeza.
Asante sana.
Nimependa huo mkanda wako.
Asante.
Hiyo zamani walikuwa wanaita mshipi huo eh?
Mkwiji.
Mkwiji eh?
Yeah.
Kwa nini umevaa mkwiji rafiki yangu?
Kwanza nijitambulishe. Jina langu naitwa Yasin Abdul Barik Hamisi Mwenye Shehe. Kwa jina la sanaa natumia kama King Hasira Zanzibar. Yeah, hilo ndo jina langu. Hii ni moja kati ya kuenzi na kudumisha mila silka za Mzanzibari. Kwa desturi wa Zanzibari tumekuwa Mzanzibari mara nyingi anapotembea anakuwa ana silaha. Mara nyingi ndo unakuta mtu ana kisu. Kwa hiyo hii ni silaha pia. Kwanza ni silaha, lakini pia ni mkanda, lakini pia inatengeneza utofauti. Mara zote ninapotembea watu wamekuwa wakishangaa, wanashangaa, wengine wanapenda, wengine wanaambia na mimi nataka, kwa sababu ya utofauti, na pia inaonyesha kitu kipya tofauti na watu wengi wamezoea kuwa unavaa mkanda wa ngozi. Hichi ni kitu kipya ambacho pia mtu anaweza kujivunia. Lakini hii ni material ambayo inapatikana hapa hapa Zanzibar. Hii ni kamba ya usumba. Kamba za usumba zinatokana na mnazi, mnazi ambao makumbi ambayo wamama wanayandaa, wanayasanifu kwa kuwa kamba, zinatumika katika kutengeneza vitu vingi. Sasa kwa hiyo nimeamua kuirudisha kuifanya pia inaweza kutumika kama mkanda hii kamba.
Okay.
Yeah.
Hapo nimekuelewa vizuri. Tunaona sasa hivi fashion nyingi zile za zamani zinaweza kurudi. Hiyo ni moja ya mimi nakumbuka Sehemu ambayo mimi nimetoka watu pia walikuwa wanavaa sana hiyo, kama ambavyo umevaa kama mkanda. Kwamba ni fashion ya zamani inarudi au ni vipi? Yani hapo unaweza ukaizungumzia hiyo.
Kwanza ni tunarudisha
Mm.
kazi nzuri za designers ni kwanza ni kuwarudisha watu, kuwakumbusha watu walikotoka, lakini pia kuambia kwamba hichi ambacho kimepita kinaweza kurudi na mnaweza kukitumia tena.
Mhm. Okay.
Yeah.
Mm. Unawezaje kumwambia mtu kwamba haujapendeza hiko ambacho umekivaa? Ukikutana naye hivi umemwona amevaa, wewe ni mtu wa fashion designer, unaelewa? Unawezaje kumwambia mtu haujapendeza, au mteja amekuja anataka kitu fulani afu ukamwambia hiki bwana wewe hakitokupendeza?
Hiyo ni changamoto kwa sababu mara nyingi sana watu wanapokuja katika swala hili la fashion na wao wanapokuja na kazi zao, mtu tayari anakuwa na imagine kwenye akili yake, au kwa pengine kuna nguo keshaiona, kwa hiyo anakufuata kwa ajili ya kutaka kama ile.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unaweza ukamtizama ukakuta huyu kila nikimtizama mbona hii nguo haimkai, mbona kivaa hii haipendezi.
Mm.
Sasa unatakiwa umtafutie njia nzuri za kumbadilisha. Unamwambia kweli umechagua hii, lakini kutokana na ulivyo hii haiwezi kukukaa vizuri, unatakiwa kutumia hii hapa, ile ambayo unahisi itamkaa vizuri, kwa sababu akienda kuvaa nguo nzuri, nguo lakini yeye haijamkaa, akienda akipiga picha watu wakimuona watamwambia mbona umevaa vibaya.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ubaya hauko kwake tu, unakuja hata kwako designer, kwa sababu mwisho wa siku ataandika kanivisha fulani, kanivisha King Hasira.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaonekana kamvisha vibaya, na maana wakati anamvisha Hasira hakuona kwamba huyu mtu hapendezi.
Mm.
Kwa hiyo tunatumia lugha nzuri ya kumwelekeza mtu kwamba hii haijakupendeza, fanya hii utakuwa umependeza.
Mm.
Na waliokuwa waelewa wanakubali na wanaona matokeo yake kweli, wanaona da, kweli ulichoniambia kimekuwa kweli.
Mm.
Na waliokuwa wakaidi mwisho wa siku pia wanaona.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika kazi ambazo ulizozifanya, ni kazi yako ipi ambayo unaipenda sana? Yaani ukikaa hivi unasema wow, hii nilifanya kitu hapa.
Kazi namshukuru Mungu, kazi nyingi ambazo nimefanya nazipenda, lakini kitu kikubwa sana ambacho nakipenda na ndo nimekipa kipaumbele sasa hivi, kutumia zaidi material ya nyumbani, hususan kuangalia mti wa mnazi kwa ajili ya kuandaa nguo.
Mm. Mm.
Ndo kama unaona tayari tumekuwa tuna mkanda, lakini tuna project ndefu na kubwa sana kwa ajili ya kuangalia vipi tunaubadilisha mnazi kuwa costume.
Okay. Mm.
I think hizo ndo nguo ambazo nazipenda, hata katika ambazo tumeshafanya napenda sana nguo ambazo nimetumia material ya mnazi.
Mm. Mm. Okay.
Ingawa kuna nguo nzuri sana tumezifanya hazijatumia mnazi, lakini mnazi nazipenda kwa sababu mnazi ni mti wa Waswahili na pia unapatikana kwa wingi nyumbani.
Okay, tutakuja hapo. Mimi nataka uniambie kuhusu wewe sasa. Wewe ni umezaliwa wapi? Umesoma wapi? Umeoa, una watoto, kabla ya kuja kwenye vitu vingine hapo.
Mimi kama nilivyojitambulisha, jina langu naitwa Yasin Abdulbarik Hamisi Mwinshehe. Mimi nimezaliwa Zanzibar
Mm.
mwaka 1990
Okay.
na mpaka sasa hivi nina mke na nina watoto wawili. Wanangu mmoja wa kwanza wa kiume anaitwa Sughel, lakini wa pili wa kike anaitwa Fatma.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa nini hujaogopa kutaja mwaka wako wa kuzaliwa? Wengi wanakuwa wanananiliu hapa. Wanaficha ficha hapa yani.
Huo ndo ukweli.
Okay.
Ukweli utabaki kuwa ukweli.
Mm.
Alisema mshairi mmoja katika vitabu, alisema kwamba kweli kitu lebasi, uongo na matusi, tena kweli almasi kitu azizi halisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana alisema kweli ni kama vazi umekuvaa.
Mm. Okay. Mm.
Ukisema uongo lakini jua kwamba ukweli upo ndani yako, unaujua.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kubadilisha ukweli. Hata nikisema na nimezaliwa labda na miaka, nimezaliwa labda 95, 93, huo utakuwa ni uongo, lakini ukweli utabakia kwa ukweli.
Mm. Mm. Okay. Sawa sawa. Ilikuwaje ukaingia kwenye fashion baada ya kuzunguka muda mrefu na vyeti vyako mkononi ukawa umekosa kazi, au baada ya ugumu wa maisha katika kutaka kufit baadhi ya vitu ukaona uingie kwenye fashion? Ilikuwaje ukaingia kwenye fashion?
Mimi kusoma sikubahatika kusoma vizuri, na skuli mimi nilikuwa sifahamu, nilisoma mpaka form 2.
Mm. Mm. Okay.
Kumaliza form 2 wazazi wakanifuata wakaniambia tukuendeleze uendelee kusoma.
Mm.
Nikamwambia a mimi sitaki kusoma tena sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nipo na mjomba wangu mmoja akaniita akaniambia, mjomba una akili nzuri, njoo nikupe fani.
Mm.
Akaniita akawa ananifundisha kushona viatu pamoja na mipira.
Mhm.
Kwa tunashona viatu pamoja na mipira, tukaja tukafungua duka dogo Magomeni la kuuza viatu na mipira. Tukawa tunafanya hiyo shughuli kwa muda kama miaka 2 hivi. Kutoka hapo nikahitajika sehemu nyingine niende nikasimamie baadhi ya vitu.
Mm.
Kwa hiyo nikahama kutoka mjini kwenda shamba Dunga, na ndo mpaka sasa hivi naishi huko. Kule kuka kuna mifugo nasimamia nini.
Okay.
Lakini katikati nikawa mimi napendezwa sana na kuigiza. Mimi pia ni mwigizaji, ni mwandishi wa story, character designer.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna rafiki yangu nilimwambia kipindi kirefu nataka kuigiza, akaniambia sasa hivi nafasi ipo, kuna kikundi kipya kimeanzishwa, unaweza kuja pale kwa sababu na wewe mpya, utaweza kuwa na wenzio wapya, itakuwa mmekaa watu ambao mnafanana.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Nikaenda nikakutana, kuna kikundi kilianzishwa maeneo ya Pangawe kinaitwa Azimio Art Group. Mwalimu wetu pale alikuwa anaitwa Ebias Tobias Mzanza.
Mm.
Yeye ndo alikuwa kama mwalimu pale na yeye ndo alikuwa rafiki yangu, nilisoma naye.
Mm.
Kwa hiyo kwenda pale nikawa nipo na ndugu zangu tunapeleka gurudumu mbele. Sasa mara moja yule mwalimu wetu akanambia, Hasira, tumekuwa tunafanya sana filamu, naomba tufanye filamu ambayo itakuwa na utofauti, ambayo itakuwa inaonyesha utofauti kabisa, tofauti na hizi filamu ambazo tumezizoea.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akaandika hadithi inaitwa Kwetu Sisi. Kuiandika ile hadithi mimi akanambia, hem, tujaribu kubuni nguo, wewe nakuona akili yako inafanya kazi. Nikawa napitia kazi za designers, napitia kazi za designers wengine wa nje, za hapa hapa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo nikatoa kitu cha kwangu kidogo tu ambacho ni nguo ambazo zimekwenda kutumika katika hiyo filamu ya Kwetu Sisi.
Mm.
Nashukuru Mungu ile filamu tofauti wake ukaibeba, ikaenda, ikawa tukaiuza Azam TV.
Mm.
Baada ya kuiuza ile filamu watu wengi wakapendezwa na filamu, lakini pia na kilichovaliwa kwenye filamu, wakawa wanauliza vipi, kafanya nani, kafanya nani? Mwalimu wangu ananiambia kafanya Hasira. Kutoka pale mimi nikaona kumbe naweza kufanya kitu tofauti na kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo kutoka hapo nashukuru akanipata Zenji Boy alipokuwa anafanya nyimbo yake ya Mazabe, alifanya na Jinako.
Mm. Ndio. Na jina yako, yes.
Tukakutana, akanambia aliona kwenye mitandao, akanifuata, akaniambia nimeona idea, nimependa, kwa hiyo nataka watu wavae kama vile kozi ulichokifanya kinaonesha Uafrika.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukakaa tukafanya na Zenji Boy. Kwenye video ya Zenji Boy nikaja nikakutana na Supermodel in Zanzibar Chidi Adore.
Mm. Chidi Adore, yes.
Ya kutana Chidi Adore, Chidi akaanza kuniexplain, akaniambia Hasira, unafanya kitu kikubwa, kuna watu wanafanya vitu, wana make money, wanafanya vitu, vinawapeleka, fanya.
Mm.
Una utofauti mkubwa sana Zanzibar, hakuna mtu anofanya.
Mm.
Nikaona kweli. Kutoka hapo nikawa ndo kiani hapo watu ndo wakaanza kuniibua, nikawa nafanya nguo, lakini kwa sifanyi kwa kukodisha kama ilivyo sasa.
Okay.
Nafanya kwa ajili ya movie, nafanya kwa ajili ya movie.
Mm.
Katokea mtu anataka picha, nachukua, ananipa pesa kidogo hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi tume gain, tumetoka pale na tumekuwa pengine tofauti na tulivyokuwa mwanzo.
Okay. Kabla sijaendelea hapo kwenye fashion, mimi baba yangu alikuwa anatamani niwe engineer. Yaani alikuwa anatamani hiko kitu. Wewe kwa upande wako wazazi kwenye upande wa shule walikuwa labda wanatamani uje kuwa nani?
Babangu alikuwa anataka sana mimi niwe nasoma, nisome, niwe msomi sana.
Mm, ndio.
Na ndio maana alikuwa ananifuatilia mpaka mahudhurio yangu ya skuli.
Mm. Mm.
Skuli unatokea wangapi? Anaambia ukitokea wangapi nitakununulia baskeli, ukifanya hivi.
Mm.
Lakini wakati mwingine tunakuwa tunawalazimisha watoto katika vitu ambavyo kwa pengine sio interest zao, katika vitu ambavyo kwa pengine havitawasaidia kwenye maisha yao.
Mm.
Kwa sababu kama mtu ukimlazimisha kusoma alafu hafahamu, basi hiyo elimu haitomsaidia huyo mtu, kwa sababu haikai katika akili yake.
Ndio. Yep. Mm. Ndio.
Lakini ikiwa unamlazimisha mtu asome alafu hiyo elimu inakaa katika akili yake, hiyo kweli itamsaidia.
Okay.
Kwa hiyo kuna baada kutoka hapo babangu akawa ananishawishi sana nisome, lakini akaona sisome, na ndio maana alipokuja kunifuata akaniambia ushafeli, tukupe pesa uendelee.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi sitaki kusoma kwa sababu naona napoteza muda, akili yangu haipo huko, lakini nafikiria kuna vitu naweza kufanya.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nipo nyumbani, ndo mjomba wangu naye akaja akanichukua.
Okay. Mapokezi ya kazi ambazo unazozifanya za fashion lakini pia kuigiza, wazee nyumbani walizipokeaje?
Mwanzo mimi nilikuwa nafanya kwa kuogopa, kwa sababu ndo alivyo watu wengi wa Zanzibar, wengi Wazanzibari wengi Tunaogopa kufanya.
Mm.
Tunafanya lakini tunakuwa tunajificha.
Mm. Okay.
Kwa mimi nilikuwa nafanya najificha, nafanya najificha, lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba wananisupport.
Mm.
Wanafanya, naambia mbona unafanya kitu fulani? Alafu mbona unafanya kitu fulani alafu hutuambii?
Mm.
Mbona unafanya hatuoni? Kwa hiyo nikawa nao wana support. Kwa hiyo nikawa nafanya, nawaambia na nashukuru. Kipindi hicho ndio tunafanya, na mjomba wangu mmoja nikamuelezea changamoto. Aliniuliza, una changamoto gani? Nikamuelezea, akanisaidia vifaa baadhi kwa ajili ya kushuti, vikasaidia sana katika, kwa sababu mimi tumezaliwa pacha, mimi na pacha wangu.
Mm. Okay.
Pacha wangu yeye ni videographer, lakini pia ni editor, ni music pia anatengeneza music.
Mm.
Kwa hiyo tukawa vile vifaa kanavyo yeye, kwa hiyo ikawa ni njia nyepesi. Mimi nikiwa na kazi, tuna vifaa vyetu tuna shoot. Pia ikasaidia kwenda mbele.
Okay.
Yeah.
Mm. Na idea sasa ya hizi nguo unazozifanya ili kujaje? Mimi umeangalia madesigner wengi, ile idea ya kusema nitumie kitu hiki hapa kitakuwa ni kizuri na kitapendeza, ili kujaje?
Kwenye idea kuna vitu vingi sana. Designers wengi wanakuwa kwa sababu kabla ya wewe kukaa ukaomba kitu chako lazima uwe umepitia kazi za watu wengine ili kuweza kufanya kitu kizuri na kikubwa.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo idea inakuja, yani kwenye idea sometime nakuwa naangalia kazi za watu alafu nakuwa naona kwamba hiki kingeongezewa kitu fulani, kingeongezewa kitu fulani, kingekuwa kikubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nakichukua, sikichukui kama kilivyo, nakwenda kukifanya katika mtindo mwingine.
Okay.
Lakini pia kuna vitu vingine nakaa mimi mwenyewe nafikiria. Nasema tuanze kukata hapa, tufanye hapa, hii ngozi tuikate hapa, mti tufanye hivi ili iweze kuwa kama vazi.
Mm.
Kwa hiyo idea nyingine nachukua kwa watu natizama, lakini idea nyingine nakuwa na create mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Ni jambo zuri sana. Mimi marafiki zangu wengi, kila mtu anakuwa na njia yake ya kupata idea. Kuna mmoja yeye idea yake akikaa forodhani pale akiwa anapata kikombe cha kahawa na anakuwa anapata idea zinakuja. Kuna mwingine idea zinakuja akiwa tayari kashasota huko na usafiri kwa kwenye daladala kashikilia chuma hivi, ndo idea zinakuja. Wewe idea zinakuja ukiwa unafanya nini?
Mara nyingi sana mimi napenda kusema kwamba idea au wazo ni zawadi ambayo inatoka kwa Mungu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kalitoa mara moja tu kwa maisha yako, alafu lisije tena.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo maana yake unapoletewa wazo unatakiwa kulihifadhi au kuliweka ili kusudi siku ambayo utalihitaji uweze kulitumia.
Mm. Mm.
Mimi mara nyingi ninapokuwa natembea naweza nikapata idea nikaiandika, lakini siku nyingine nakuwa nipo nyumbani nimepata idea nimeandika. Mara moja nililala nikaota kwenye ndoto idea, nikaletewa idea nikaiandika.
La. Ehe. Eh.
Na hili swala la ndoto hili
Mhm.
mara moja juzi kati pia nililala nikaota ndoto ambayo imekuja imekuwa kweli.
Eh. Kwanza muda gani ambao ulikuwa umeota Hasira? Tuanzie hapo. Umeota mchana asubuhi?
Asubuhi mchana nimelala.
Hivyo wanasemaga ndoto za mchana nilio zinakuwaga sio kweli bana.
Nimelala mchana. Nimelala nimeota ndoto ya kweli mchana. Nimelala mchana.
Ah, Hasira.
Nimelala mchana, Waarabu wanaita usingizi wa mchana unaitwa kailula.
Ehe.
Nimelala usingizi wa mchana na connection ya Miss Tanzania mwaka huu.
Okay.
Nikamuona yule Miss ambaye amemtengeneza vazi kaja Zanzibar kuvaa nguo, kaja kugeza ile nguo.
Mm.
Alafu kipindi hichi yani wako busy sana huwezi kuwapata.
Okay.
Baada ya kulala nikaamka siku ya pili, yani nimeota kama jana, siku ya pili nikampigia simu. Nikamwambia Amina, jana nimekuona unakuja Zanzibar, alafu umekuja kugeza nguo nyumbani.
Mm. Mm.
Akaniambia ipo kwenye boti na kuja Zanzibar.
La.
Wakati hata hatujapanga. Nipo kwenye boti.
Mm.
Na nilisema mpaka nikifika ndo nikuone.
Okay.
Nikafika nikakutana naye kweli. Na nikamwambia, nikamwambia jana nimeota umekuja na umekuja kweli.
Mm.
Akaambia wewe mchawi. Nikamwambia no. Sio mchawi.
Eh.
Na hilo sio mara moja, linatokea tokea kwenye baadhi ya siku.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, ni jambo zuri sana. Sasa tukibaki hapo hapo kwenye upande wa fashion, kwa nini uliamua utumie sasa hizi baadhi ya miti kwenye material na sio kutumia material ya kitambaa? Na tunafahamu Zanzibar ni moja ya sehemu ambayo imebarikiwa na vivutio vingi na watu wengi ambao wanakuja, tuna fukwe nyingi sana Zanzibar, wanapenda kuvaa zile beachwear. Kwa nini wewe ukuona kitu kwenye beachwear? Kwa nini haukuona idea kwenye suti? Kwa nini haukuona kwenye vitambaa vingine lakini ukaona kwenye miti?
Kwanza niseme kitu kimoja, mimi naweza kufanya nguo ya aina yoyote yoyote ile naweza kuifanya, suti, lakini katika mtindo mwingine.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mimi na rafiki yangu yule Suti Zanzibar, najaribu kumwambia, naambia sisi hatuwezi kuwakuta Uingereza kwa kutengeza suti, wala hatuwezi kuwakutia wa Thailand kwa vitambaa vizuri, hatuwezi kuwakutia.
Mm. Ndio. Mm. Yep.
Lazima tuwapeleke kitu ambacho kitawa surprise wao.
Mm.
Na tutakipata wapi? Tuangalie vitu vyetu.
Sawa sawa.
Vitu vyetu ndio vita surprise wao na watanunua kwetu.
Mm. Mm.
Lakini sisi wazungu hawezi kutoka Ulaya wakaja kununua suti Zanzibar. Hilo jambo gumu.
Mm. Okay.
Hawezi kutoka wa Ghana, hawezi kutoka Ghana wakaja kununua vitenge huku, wakati wanavyo vya kwao vina quality nzuri sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tuwe tuna vitu tofauti.
Okay.
Kwa hiyo katika kuangalia miti ni vitu ni natural kwanza, lakini pia tunapotengeneza nguo kwa kutumia miti, kutumia ngozi, tunamkumbusha kwamba Mwafrika binadamu wapi ametoka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu ukimkumbusha kule alikotoka anapata kumagine, wow, kama watu waliosoma anaangalia kumbe kulikuwa kuna hiki, kulikuwa kuna hiki.
Mm. Mm.
Ukiangalia vizuri katika nguo zangu kuna mpaka mifupa natumia mifupa.
Yes.
Kwa hiyo ukisoma vizuri katika vitabu walosoma wasome wakwambia kulikuwa kuna zama hizo, kulikuwa kuna zama za mawe, kulikuwa kuna zama za chuma, zama za mifupa, mifupa ilitumika kama silaha.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo tumeamua kuleta kitu kipya katika ubunifu. Ubunifu hauna mipaka.
Okay.
Na kwa Zanzibar ili mradi kuangalia silka na tamaduni zetu.
Mm.
Na ndio maana mimi mara zote ninapofanya kazi na watu huwa najaribu kuangalia hiyo mipaka.
Sawa sawa.
Kwamba si kama hivyo unavyosema kuwavisha beachwear na nini, hizo kitu naweza kufanya, lakini kwanza namshauri mtu na kuangalia, kwa sababu ili kusudi tunalinda zile silka na tamaduni zetu kama Zanzibar.
Mm. Mm. Okay, msikilizaji, kama ndio kwanza unaungana na mimi, niko na King Hasira hapa kwenye ile sehemu yetu exclusive interview ambayo tunakuwa tunafanya kila Ijumaa hapa. Niko naye humu ndani, yeye ni costume designer ambaye tuko naye hapa Zanzibar, na tunajivunia sana kwa sababu amefanya kazi kubwa sana ya kuwavisha watu mbalimbali ambao wanawavisha kwenye aina yake ya mavazi ambayo anayatengeneza. Kwa hiyo kubwa zaidi, wewe kama una swali lolote, liandae swali lako kupitia nambari yetu ya simu ya 0715968968 ndio namba ya kuuliza swali hapo, kama utakuwa una swali lolote. Jambo lolote zuri Hasira linakuwa halikosi changamoto. Changamoto gani ambayo unaipitia kwenye kazi yako?
Changamoto zipo nyingi, lakini moja ya changamoto ambazo kubwa, kuna watu kwanza uelewa.
Mm. Mm.
Watu wa Zanzibar wengi hawana uelewa na creator, kwa sababu swali ambalo sipendi kuulizwa na ninapokwenda mara nyingi naulizwa, mtu anakuuliza hili vazi la wapi?
Okay. Mm.
Hili vazi la nchi gani?
Ndio.
Si utamaduni wetu.
Mm.
Kweli kweli inawezekana ikawa hivyo, lakini anasahau kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa ubunifu.
Ndio.
Ubunifu ni sanaa. Kwa hiyo hata katika kitu chochote manake kuna ubunifu.
Mm.
Zamani watu walikuwa wakipika muhogo tu akiuchemsha, lakini imekuja watu wakasema muhogo mtupu tutie na nazi.
Mm.
Watu wakaja wakajiongeza tutie na dagaa kavu.
Mm.
Kwa hiyo ilifanyika sanaa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kama watu walikuwa wakivaa kanzu zamani, walikuwa wakivaa vitambaa zamani, alafu vitambaa vile vimekuja sasa hivi watu wakasema tuvitie oya, tuvifanye hivi, na katika ubunifu wa zamani ndio iko hivyo hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kama watu zamani walikuwa wakivaa ngozi, sasa hivi tumeamua kuileta ngozi, lakini katika mtindo mwingine, kuumba vitu vipya ambavyo vitakuwa vinaleta taswira mpya na muonekano mzuri katika fashion na katika maisha yetu haya.
Mm. Mwingine. Mm. Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Jambo zuri sana. Miaka 10 ijayo unajiona uko wapi?
Mbali sana. Mbali sana na katika kufikiria, katika kuliwaza hilo, miaka 10 ijayo nataka iwatengenezwe misingi leo.
Mm. Okay.
Na katika misingi ambayo tunaitengeneza, umeona hapa sikuja peke yangu, huyu ni katibu wangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tumeamua pia kuanzisha timu ambayo inaitwa Hasira Fashion Creator.
Okay.
Hii itakuwa inatengeneza mavazi. Tutakuwa tuna deal na kutengeneza mavazi.
Mm.
Kwa hiyo timu yetu ipo na watu 6. Tutakuwa tupo watu 6, tunashauriana na tunapeana majukumu ili kusudi kuweza kufika katika hayo malengo. Na lengo letu kubwa, tunaweza kuwa na big studio.
Okay. Okay.
Tuwe tuna mall ambayo itakuwa inajulikana Tanzania, Afrika na dunia.
Mm. Okay.
Iwe najua kwamba Zanzibar kuna watu wanafanya kitu kikubwa na chenye tofauti.
Mm.
Tunatamani siku moja tufanye kazi na makampuni makubwa ya filamu duniani.
Okay.
Lakini pia tunatamani siku moja tuweze kuvisha watu wakubwa duniani, waone kazi zetu, waone kwamba Zanzibar kuna watu wanafanya kitu kikubwa.
Mm.
Na ndio maana katika kuelekea hilo, katika kuelekea miaka hii, kuelekea huko, tumeamua kudili na mnazi, kutengeneza nguo kutumia mnazi, kwa sababu tunahisi tutakuwa tunapeleka kitu tofauti duniani na watu watatutafuta.
Mm. Okay. Mm. Ndio.
Na ndio maana na hicho ndio kipaumbele cha hii timu yetu, kudili na mti wa mnazi, kutengeneza costume kutumia mnazi ili kutengeneza kitu tofauti duniani ambacho tunaweza kukiuza kimataifa.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Na miaka 5 iliyopita ulijiona hapo ambapo upo leo?
Sikujiona hapa.
Mm.
Sikujiona hapa kwa sababu mwaka jana tu sikuwa hapa.
Mm.
Nilikuwa nafanya kazi na ndugu zangu tu, lakini sasa hivi nafanya kazi na watu wengi sana na connection kubwa kama nilivyokuambia, na connection za Miss Tanzania sasa hivi karibuni watu watatu tutafanya nao kazi kwenye mwaka huu.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia nimefanya kazi na watu wengi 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 wengi. Mara hii nimefanya kazi na msanii mmoja mkubwa wa Morocco.
Mm.
Nimefanya kazi na wasanii mwaka 2020, nimefanya kazi na wasanii kutoka Amerika.
Mm. Okay.
Yeah, na tumefanya documentary bado hatujaiachia kwa sababu ya COVID.
Mm.
Kwa hiyo I think soon tutaiachia katika kupromo hilo na kupromo hii idea ambayo tupo nayo sasa.
Okay. Na mbali yao Marekani na wapi? Uliniambia hapa Zenji Boy ushamvisha.
Morocco hapa ya Shambisha Zenji Boy.
Nani mwingine ambao ulimvisha kwa hapa Zanzibar ukimtoa Zenji Boy?
Nishafanya kazi na Slay kwa Zanzibar.
Okay. Kwa taja kote.
Kwa Zanzibar. Nishafanya kazi na Slay, nishafanya kazi na wapo wengi tu.
Mm. Smile the Genius.
Ismailia nishafanya naye.
Mm. Mm.
Halka mimi pia ndo namvisha Halka Ahmed, ndiye nafanya naye kazi.
Mm. Okay.
Wapo wengi tu kwa sababu wengine nakuwa na sahau, lakini wapo wengi.
Ushawahi kushiriki kwenye majukwaa ya yoyote ya fashion kwenye runway?
Yeah, nishafanya Runway Bay, nimefanya mwaka huu Zanzibar, lakini nimefanya Katwa Killer Creator, Katwa Killers nimefanya mara mbili.
Okay. Okay. Mm.
Nimefanya Creative pale Dar es Salaam na nimechurudi na awards.
Mm. Ndio.
Katika hiyo nimefanya Wedding Festival Zanzibar, pia nimetoka na awards.
Yes. Mhm. Mm.
Yeah, nimefanya pia
Okay. Nani ambao unatamani kufanya naye kazi, msanii mkubwa ambao unatamani yani ukifanya naye kazi wewe ni roho yako itakuwa imeridhika sana?
wengi sana, wengi wengi, lakini kwa Tanzania Diamond Platnumz, Simba.
Okay. Mm.
Yeah, I think nafikiria sana.
Kwa nini Diamond?
Diamond ni mtu ni kwanza ni mpambanaji, lakini pia ukifanya naye kazi itaenda.
Mm.
Ukipita kwa page yake tu kuna watu karibuni milioni ngapi sijui, ni wengi sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo una maana yake unapofanya kazi naye kazi itakwenda kwa watu wengi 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 wengi.
Mm.
Na ukitoa Diamond mwingine Alikiba pia napenda naye siku moja kufanya, ingawa wakati inafanywa Dodo watu wengi wananiambia sio umefanya Dodo, naambia no, sio mimi.
Mm.
Kila mtu ananipigia simu umefanya, naambia sio mimi, kwa sababu ya kodi.
Mm. Mm. Kodi zile ya.
Kuna vitu nasema mbona tumeona kama, naambia sio mimi, kuna mtu amefanya.
Mm. Okay.
Lakini pia natamani kufanya na makampuni makubwa ya filamu kama Sony ya kutoka nje ya nchi.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa. Hongera sana. Tutafika huko.
Insha Allah.
Mhm, hamna tatizo lolote. King Hasira ilikujaje hilo jina?
Yeah. Katika filamu ndio ilipotoka King Hasira.
Mm. Okay.
Mara nyingi sana ninapoigiza na kuwa katika kuigiza hasira na kuwa naitendea haki ipasavyo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo na rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tupo katika filamu anaitwa Chidi Swai.
Mm.
Chidi aliniambia, kwa nini unajiita Sniper? Nilikuwa najiita Sniper. Kwa nini unajiita jina hilo?
Mm.
Nikamwambia kwa sababu ya jina langu si naitwa Yasin.
Mm.
Nimekusanya herufi. Akaniambia no, jite King Hasira. Akaniambia kitu kama hicho.
Okay. Mm.
Nikalitizama akasema sawa, kwanza lina sound vizuri, kwa pengine pia litakuwa langu peke yangu.
Mm.
Sawa, kutoka hapo ndo nikaanza kujiita Hasira, Hasira, na pia linashukuru Mungu limekwenda mpaka Marekani hata anajua kwamba Hasira. Zanzibar kuna mtu anaitwa Hasira.
Anaitwa Hasira.
Yeah.
Okay, ni jambo zuri sana.
Yeah.
Mavazi ambayo unayatengeneza hususan maalum yanakuwa yanavaliwa sehemu gani?
Kwanza kwenye kuvaa, mtu yote kwenye kuvaa ni mapenzi, lakini wateja wetu wakubwa sana wamekuwa ni watu wa photoshoot.
Mm. Okay.
Lakini mavazi ambayo tunatengeneza, tunaweza kutengeneza mavazi popote pale.
Mm.
Kwa mfano kama Hivyo photoshoot, kwenye fashion show, runway, lakini pia kwenye wedding, nishawahi kufanya pia kwenye wedding, kwenye harusi.
Mm. Okay. Mm. Kwenye wedding mshakufanya?
Yeah, nafanya kwenye harusi.
Sasa kwenye wedding mtu anavaaje hapo Hasira? Ehe.
Unakuja, unajua tunafanya pia, tunafanya kwa tunamsikiliza mteja wetu.
Eh.
Unakuja unatoa wazo lako, mimi na harusi yangu nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi.
Eh.
Sasa sisi tunakushauri bwana, kwenye harusi yako tunaweza kukutengenezea nguo itakuwa kitambaa, lakini decoration zote zitakuja zitapambwa kwa ngozi.
Mm. Okay.
Itakuwa ngozi. Kwa hiyo nguo itakuwa ni mtu akiona ataona veli, lakini mbona naona kuna ngozi, kuna miti miti, kuna majani majani hivyo.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia watu wamekuwa wanavaa kwenye birthday. Nishawahi kufanya, nifanya na yupo best wangu ambaye Lina, kwa Lina ile ambaye mwigizaji sasa hivi yupo anacheza akacheza Haikufuma na sasa hivi anacheza Mwari.
Mm. Yeah. Haikufuma. Mm.
Yeah, pia aliwahi kufanya kwenye birthday yeye. Kwa hiyo ni mapenzi tu, unaweza kuvaa popote pale.
Mm. Okay. Kwa hiyo inategemea tu na sehemu ambayo unaenda na kitu gani ambacho unataka kiwepo.
Ya, na kitu gani ambacho unataka kiwepo. Na pia ukisema bwana mimi nataka niende pale ni tofauti.
Mm.
Na ukivaa vile kweli huwezi kufanana na mtu, watu wote watakushangaa.
Mm. Kwa kweli.
Kuna rafiki zangu wengine wanakuja kuchukua nguo wanaenda club, wanavaa zile wanaenda club, yeah.
Klabu? Ala.
Enda club asema leo nenda full moon na piga vitu vyangu. Kwenda kule watu wote wanamshangaa.
Ndio. Kwa kweli lazima hapo wakushangae.
Yeah.
Sasa disco limeingia Masai.
Kwa sababu kila siku zikienda mambo yanabadilika.
Yanabadilika.
Zamani tulikuwa tumezoea kwenye harusi kuna watu wanavaa kanzu na koti tu, lakini kadri ya siku zimeenda watu wanabadilika.
Mm. Mm. Na koti. Mm.
Siku hizi ukiangalia kwenye singo watu wanavaa nguo za Kimasai, yaani watu wanavaa yani industry imetanuka manake.
Mm. Mm. Imetanuka. Mm.
Ya mtu anaweza kufanya kitu chochote ili mradi havunji tamaduni tu na silka zetu.
Okay.
Yeah.
Tuko na King Hasira hapa ambaye ni designer mkubwa sana kwa hapa Zanzibar na anafanya kazi kubwa na ni nzuri na tofauti kabisa. Kwa hiyo unaona nafasi nzuri, kama utakuwa na swali lolote uweze kuuliza hapa kupitia nambari yetu ya simu ya 0715 968 968 ndio namba ya kutuma jumbe yako fupi ya maandishi hapa ambayo tuko nayo hapa studio. Wewe tuuliza swali lolote, kama utakuwa una swali, kama una pongezi, ni jambo zuri. Kwenye mitandao ya kijamii Hasira unapatikana vipi?
Instagram King Hasira Zanzibar, Facebook pia King Hasira Zanzibar.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwenye upande huo wa fashion, kuna mtu ambaye unatamani kuwa kama yeye au kumzidi yeye kwenye upande huo wa industry ya fashion?
Kwenye industry ya fashion mtu ambaye nampenda na nimekuwa nikisoma sana, nikiangalia sana kazi zake ni mwanadada mmoja yupo Amerika anaitwa Ruth.
Mm.
Huyu ni designer ambaye amefanya kwenye Coming to America, amefanya kwenye Black Panther na filamu nyingine nyingi.
Yeah. Mm.
Ana tuzo ya Oscar.
Mm. Ndio.
Mara moja niliwahi kumwambia rafiki yangu mmoja, nimwambia one day inshallah mkono wangu huu utakuja kukamata Oscar.
Mm. Yeah.
Alicheka sana.
Mm.
Nikamwambia hiyo siku ipo inakuja inshallah.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nampenda sana na najifunza kwake, nikitazama kazi zake.
Okay. Sawa sawa. Kwa kumalizia mwaka huu tujiandae na nini ambacho unakuja nacho? Wakati hiyo masuala mazima ya mnazi yakiwa yanaendelea, tunaona Wise na Runway tunaona nayo, lakini kuna wale hamasa ambao wana wedding festival.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tutarajie nini kutoka kwako Hasira?
Mwaka huu Mungu akitujalia inshallah, uhai ukiwepo na mipango ambayo tumeipanga ikienda sawa, tunataka kuzindua hizo costume.
Mm. Okay.
Tutakuwa tuna costume 15, aina 15 ambazo zitakuwa zina utofauti.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Zitakuwepo ambazo mtu ataweza kuvaa popote pale.
Okay.
Tutatengeneza nguo ambazo zitakuwa zina wepesi huo, popote pale unaweza kuvaa.
Mm.
Lakini pia tutatengeneza nguo kwa ajili ya fashion show kutumia mnazi, lakini tutatengeneza nguo za wedding zitakuwepo kutumia mnazi.
Okay. Mm.
Lakini pia kutakuwa kuna na accessories kwa kutumia mnazi.
Okay.
Yeah, hivyo ni vitu ambavyo I think nategemea inshallah mwishoni mwa mwaka huu kuanzia kwenye mwezi wa 9 huko wa 10, hilo jambo litakuwa litakuja kuzinduliwa na tutakuja hapa kuambia watu kwamba huu uzinduzi upo tayari na wapi unafanyika. Kwa hiyo tutakaribisha na waunge mkono na kusapoti juhudi zetu.
Okay, sawa. Karibu sana. Una chochote cha kumalizia kuambia Wazanzibari wa Tanzania kulingana na masuala mazima ya fashion? Wataona mambo gani tena haya? Lakini katika ile ile hali ya kuendelea kulinda mila, silka na tamaduni zetu.
Ninachotaka kuzungumza, kwa sababu ninachotaka kukisema, ukilizungumza neno fashion kwa watu ambao hawana uelewa wanaona ni uhuni.
Mm. Mm. Yep.
Ukiliangalia tu neno fashion unaona ni uhuni, lakini kiukweli kwamba si jambo la kihuni, kwa sababu kila kitu ni fashion.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia mtu zamani watu walikuwa wakivaa shuka moja tu, lakini baadaye limechukuliwa lile lile shuka limekatwa vipande alafu vikaungwa ikapatikana suruali.
Mm. Mm.
Lile lile shuka.
Mm.
Shuka ile ile limekuja limeungwa imepatikana shati. Kwa hiyo walikaa watu ambao wanafikiri vizuri katika utengenezaji wa hayo mavazi ndio wakaamua kuyafanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinaleta impact katika nchi basi tunatakiwa tukiunge mkono na tukisupport.
Okay. Mm. Okay.
Serikali pia nayo inatakiwa isupport, japo kwa pengine Zanzibar kumekuwa hakuna uelewa huo. Kwa wenzetu watu ambao wana create ni watu matajiri sana, ni watu ambao wanapewa kipaumbele sana.
Mm. Mm.
Hapa kwetu bado hatujakaa tukawaangalia watu ambao wanakaa wanafikiria katika masuala haya ya kuumba vitu vipya.
Okay. Mm.
Tunatakiwa tuwafikirie na serikali iwasaidie ili kusudi kuweza kuwasaidia vijana wengi.
Mm. Okay.
Kwa mfano kama sisi hapa tumekaa tumeamua kulifanya hivi, tunafanya sisi wenyewe, tuna nguvu zetu.
Mm.
Hakuna mtu yote ambaye anatusupport.
Mm. Ndio.
Tunafanya huku, tukipata tuna make pesa kidogo kwa ajili ya kuweka huku, tunaweka na kidogo kwa ajili ya mahitaji yetu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunachokifanya tunakitoa sisi. Lakini kesho Mungu akija akitufungua tutakuja kuonekana mfano na nini.
Mm.
Kuna watu leo wanaishi katika ardhi ambayo ina maisha, wanaishi kama wako peponi.
Mm. Ndio.
Wanaishi katika maisha ambayo wanaogelea katika mito ya asali na mito ya zabibu.
Mm. Okay.
Lakini kuna watu katika ardhi hiyo hiyo wanaishi katika dimbwi kubwa la umaskini, na umaskini umekuja umelalia vipawa vyao, umeviza, wamekuwa watu duni, lakini katika akili zao wanafikiria vitu vikubwa sana.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo watu hao maana yake wanatakiwa kunyanyuliwa, wanatakiwa kusaidiwa ili kusudi kuweza kujisaidia wao, lakini kuwasaidia na ndugu zao na kuipeleka mbele nchi yao.
Ndio. Sawa sawa. Anasema mimi nampa hongera, Mungu amweke na ikuze biashara yake. Nauliza anapatikana wapi kama utamuhitaji, by Chami wa Kizimbani hapa Unguja.
Dunia imekuwa sasa hivi, tupo katika, naomba nilijibu hilo swala.
Mm. Ya, alijibu.
Dunia imekuwa sasa hivi, sisi bado hatujawa na ofisi, lakini tupo katika social, lakini tupo social.
Mm. Mhm.
Ukija tu kule social, ukija DM kila kitu kinakuwa kipo sawa.
Mm. Mm.
Hata wewe najua tulikutana huko.
Mm. Uko sawa sawa.
Yeah.
Kwa mtu ambaye sasa hatumii hizi social network anakupataje?
Ipo namba yetu ya simu, unaweza tutahitaji namba yetu.
Ya, itakuwa vizuri ukaitaja. Mm. Ya, tuhitaji sasa hivi maana tuko nje ya muda tayari.
Haya.
Mhm.
Ni Zantel ya zamani
Mhm.
72 45 42.
Irudie tena.
Ni Zantel ya zamani, yani 0777 72 45 42.
Mhm. Okay, sawa. Hivyo ndivyo ambavyo nimekamilisha hapa na King Hasira. Naamini utakuwa umejifunza, umeelewa. Jambo kubwa ni uthubutu na kutokukata tamaa kwenye kile ambacho unachokiamini. Simama kwenye kile unachokiamini, mwisho wa siku utatoboa na utafika mbali. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi tangu pale ambapo nimeanza safari hii mpaka sasa hivi ambapo nimetamatisha. Nilikwambia utapata mawaidha hapa ya kukufanya wewe ukasongesha mbele hiyo na boti lako. Kwa hiyo asante, nikushukuru. Mimi naitwa Ivan Mapunda kwa niaba ya King Hasira pamoja na producer wangu humu nani Nasiri. Happy birthday ndugu yangu, ametimiza miaka kadhaa leo. Kwa hiyo baadaye baadaye hivi tutakuwa tuna jambo letu, sijui wapi sijui, lakini kubwa zaidi happy birthday sana Nasiri. Ukisikia watu wengi niko nao humu ndani, yeye ndo anakuwa ananisaidia kuconnect na watu na nini, piga picha wangu na nini na vitu vingi vinavyoendelea. Tunajivunia yeye na Mwenyezi Mungu hampe maisha marefu. DW ndio ambayo inafuata hapa. Panapo majaliwa mida yetu, kutane kesho asubuhi kwenye matukio ya wiki. Friday leo eh. Asante na enjoy.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.